Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kujisomea neno la Mungu na tunashukuru Mungu kwa wale ambao wanasonga mbele, wanachukua ratiba, wananiambia tunaomba wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne. Hii program ni kwa ajili ya sana sana kina mama wanaofundisha watoto, watoto wenyewe. Kama unaweza kusoma, anza kusoma neno la Mungu kila siku, ili ndani yako lijae neno la Mungu, ili ndani yako kuwe kuna alama kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, ili Yesu akirudi, unyakuo ukifika, ukitokea umeaga dunia, hiyo ni mojawapo ya vigezo wewe unajulikana ni mtoto wa Mungu. Yaani unamjua Mungu, una uhusiano wa Mungu. Yaani ni kama vile unakuwa umejaa DNA ya Yesu, Bwana Yesu. Kwa hiyo tuendelee kusoma. Tuombe kwa kifupi. Tafadhali chukua Biblia yako ya kitabu, sio ya simu. Chukua na daftari na kalamu, pambana. Saa nyingine mwili unakataa, unasikia uvivu. Kumbuka mwili unapambana na roho, ila kazana, jitahidi, soma Biblia. Kama utafuata ratiba hii, kama utafuata ratiba nyingine, kama utafuata ratiba ya kwako, ila unajifunza. Usikubali kuwa mtu ambaye siku inapita hujasoma neno la Mungu. Tuombe. Mfalme, tunasema asante. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine anafananishwa na wewe. Mfalme, isingekuwa wewe tusingekuwa hapa. Isingekuwa wewe tusingekuwa hata na uwezo wa kuona ya maandishi, kuwa na vifaa vya kurekodi chochote. Tusingekuwa hata na amani ya kutulia tukasoma neno la Mungu. Mfalme, tunasema asante, hatuchukulii haya yote kama ni vyepesi, hatuchukulii kwamba ni haki yetu. Mfalme, ni kwa ajili ya rehema zako Bwana Yesu. Asante kwa kifo chako kwenye msalaba wa Kalvari. Kwa ajili hiyo Bwana tuna ondoleo la dhambi. Kwa ajili hiyo Bwana kuna njia ya kupata upatanisho, haleluya, na Baba kupitia jina lako Bwana Yesu. Tunafunika fahamu zetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali tunaposomea neno tupafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mioyo yetu, fahamu zetu tunaomba zikapokee kila ambacho umetutayarishia siku ya leo, ambapo sisi watoto wako pamoja na mimi ninayefundisha Bwana, bado nina mengi natakiwa kujifunza. Niko chini yako, naomba unifundishe hata mimi nikaweze kuelewa neno lako zaidi na zaidi. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana yetu, kishukuru. Amina, amina, amina. Tunasoma Mwanzo sura ya 9. Haleluya. Tunaenda taratibu, hatua kwa hatua. Ukiwa unaguswa kuendelea, tafadhali endelea. Kwenye kundi lile la kudiscuss unaweza ukaja ukasema point yako, ukauliza swali lako. Tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Tasoma katika jina la Bwana. Mungu akambariki Nuhu na wanawe. Tarudia hapo. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi, na samaki wote wa baharini, vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Huu mstari wa 4 unaosema bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hapa nilizungumzia kwenye masomo yaliyopita, mtu wa Mungu kama umeokoka na unamaanisha, unajua kuna makundi kadhaa ya watu waliookoka. Kuna waliookoka kama vile tu wamejiunga na chama fulani hivi, kama wamejiunga tu na klabu fulani, yani wao mradi wanaenda wanafurahia zile nyimbo, wanacheza, wanaburudika, Wanajiita lile jina, wameokoka, lakini hawajamaanisha kumfuata Yesu kweli kweli waende mbinguni. Unajua kumfuata Yesu, na kuna kundi la wale waliookoka, yani wanapambana, wanatafuta njia na jinsi na namna ya kuqualify kwenda mbinguni. Kuokoka ni wewe umechukua hatua ya kuanza kutembea kwenye ile njia nyembamba. Unajua kuna mwingine anatembea njia nyembamba, lakini mguu mmoja uko kwenye njia pana ya dhambi, mwingine kwenye njia nyembamba. Mwisho wake hapo itabidi achague moja. Mara nyingi huwa ni kule kwenye wepesi, kwenye njia pana. Sasa kimojawapo ni hiki, chakula damu. Yaani kama kabila lako, kuna makabila nayafahamu mawili, sitayataja kwa jina. Haya makabila mawili ninayofahamu Tanzania, wanakula damu, wanachinja ile damu inakorogwa, wanachanganya na vitu vingine. Nimekumbuka makabila matatu. Usile kama ni mila ya kwenu, inabidi uache. Waambie tu kweli, mimi nimeokoka, sifanyi hivyo tena. Utasemwa, tumeambiwa tutateswa, tutanyanyaswa, tutadharauliwa, tutadhalilishwa kwa sababu ya jina la Kristo. Kama ni kwa ajili hiyo tu, usimkosee mtu heshima, wala usiongee na mtu vibaya, wala usijione uko wa kiroho sana, usione wao wako chini sana. Hapana, ni maamuzi ya jinsi ya kutembea. Hatutakiwi kula damu. Niseme upande mwingine, kwenye nchi za nje, nchi za watu weupe, tunaona watu weupe wenyewe wanapenda kula nyama ambayo haijaiva vizuri. Ukienda kwenye hoteli zao, usiposema, yaani wanakuuliza unataka nyama yako ipikwe vipi. Usiposema itapikwa ina damu ndani kidogo, unaiona kabisa damu. Ukatae kula damu pamoja na nyama au damu mahali popote. Tuendelee. Haijalishi wanakuambia inasaidia sijui kitu gani, hamna. Acha. Biblia hapa imekataa. Na neno lolote lile tunalokiuka kwenye hili neno, ndio maana tunalisoma kwa bidii. Jinsi unavyosoma zaidi, jinsi Roho Mtakatifu atakuangazia, yani ni mwangaza, atakuangazia kwenye maisha yako. Badilisha hapa, acha hiki, punguza hiki, kama hivyo. Tuendelee. Sasa wengine ni watoto. Unakuta wewe ni mtoto, mzazi anakuambia kula hii, babu yako hivi, au babu yako anakuambia wewe lazima ule hii. Tala sema Biblia imekataza. Mwambie tu Biblia imekataza. Kimbia, nenda mbali kabisa. Mstari wa 5. Hii mstari wa 5 mpaka mwisho ndivyo ambavyo Mungu anatuambia kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mfano wake. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wakienda vitani inawasumbua sana, wakirudi wanahitaji maombi. Kwa sababu damu ya mtu ikimwagika, haijalishi sababu yoyote ile, mtu akihusika kumwaga damu inamtesa. Wale ambao wanatokea katika maisha, najua ni watu wengi wanasikiza, kina mama labda na watoto, watu ambao wanakuta katika maisha yako ulitoa ujauzito, unakuta na kutesa. Inahitaji maombi ya toba, ya rehema. Kwa sababu wakati mwingine mtu wakati huko Misri kule, wakati Misri ni sehemu ya wakati wa kabla ya kuokoka, hukujua, uliona ndio maisha kawaida. Inabidi utubu kwa kumaanisha kabisa, kwa sababu vinginevyo hiyo usipotubu hiyo dhambi itakusumbua na itakuzuia kuingia mbinguni. Tuendelee sasa. Mstari wa 8 nasoma. Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika. Unajua hapa kwenye mstari wa samani, kwenye sura ya 8 kuanzia Kuna kitu Nuhu alifanya muhimu sana. Na hicho mstari wa 20, hicho nilikizungumza na hata kwenye somo lingine nilizungumza kwamba Nuhu alimfanyia kitu Mungu cha kumjengea madhabahu. Alivyomjengea madhabahu, alichagua sadaka za kutoa pale zilizokuwa safi, sio za ovyo ovyo. Aliyofanya hivyo, alimgusa moyo wa Mungu. Hicho nitakirudia hapa. Unajua Mungu watu wa Mungu, tafuta mbinu, tafuta njia, tafuta namna. Kwa taratibu, taratibu. Usijisikie yani kwamba taratibu, kimya kimya unavyoweza, usijitangaze kwa watu, ila tafuta jinsi ya kumgusa Mungu. Nilizungumzia kuhusu neno madhabahu, iko ndani yetu na iko tunapoishi. Sadaka ya madhabahu utakayoweza kutoa ni kuomba, kuombea watu wengine. Yaani unasahau shida zako, unaombea kwanza watu wengine, unajitakasa, unatunza utakatifu. Unaombea watu wengine, unampa Mungu sifa, unamwabudu, unatoa zaka, unatoa sadaka, unatoa matendo ya huruma. Unataka umguse moyo wa Mungu. Sio kwa sababu binafsi tu, kwa sababu kwanza Mungu ametupenda kuliko tunavyostahili. Kwa sababu anastahili sifa hata hivyo. Mimi namwambia Mungu hata asipofanya kitu chochote kingine chema kwangu mimi, paka hapo, paka hapa, kwa kweli anastahili sifa. Kwa sababu mimi mwenyewe ninajua katika watu wanaostahili hata kufundisha neno sistahili. Sistahili kabisa. Ila ninataka kumwambia Mungu kwa kidogo kile ninachoweza, ninaomba nifanye kazi yako. Mungu anachukuaga vile visivyofaa. Naongea na mtu ambaye anajiona mimi sio mtumishi wa Mungu, mimi sijui kufundisha, mimi sijui hiki, sijui kile. Hapo hapo ulivyo ushuhuda wako huo, ukienda ukamwambia jirani yako, rafiki yako, ukamtendea mtu wema kwa utaratibu, yani unatafuta matendo ya kumgusa Mungu. Mungu ataamua ye mwenyewe, acha amue atakufanyia nini. Shida zako anazifahamu, mapungufu yako anayafahamu. Hakuna mwanadamu asiye na mapungufu, hakuna. Hata mimi hapa ndio wa kwanza, nina mapungufu yangu kama mwanadamu. Lakini utakapojinyenyekeza, Mungu atakwambia wewe unaongea mno, wewe umezidi hapa, wewe unafanyaga vitu kwa pupa, kwa haraka bila kuomba. Wewe hata kama unafanya kitu kizuri, unafanya kitu kizuri lakini kwa njia ambayo ni ya mkato au ya shortcut au huna subira kusubiri Roho Mtakatifu akuelekeze. Tunaonywa hata sisi watu wa Mungu tunaojaribu kumtumikia Mungu. Utakuta Mungu atakwambia wewe kwa nini hichi kitu kila siku yani hapa kwa nini haunyooshi hii sehemu? Tengeneza hii sehemu. Wewe kwa nini kila nikikwambia ushuhudie unasema unaona aibu? Anakuletea neno. Atakayenionea aibu kwa watu, nitamuonea aibu mbele za Baba. Kila mtu na mapito yako. Unataka katika, yani siku hizi za mwisho kuna tunaambiwa tunatembea njia nyembamba. Ukiweza kukimbia, kimbia. Kwa sababu hujui siku gani maisha yako Mungu atasema mwisho wako hapa. Hujui ni saa ngapi, hatujui sekunde gani unyakuo utakuja. Ukishaelewa haya mambo mawili, hutacheza na dhambi, hutacheza na makwazo. Kwa nini watu wasikukwaze, mtu wa Mungu? Watu lazima wakukwaze. Unajua kwa nini watu wakukwaze? Sio kwa sababu wanakukwaza makusudi. Watu wanapambanishwa na shetani. Watu wanajisahau wako wapi, wanatoka wapi na wanaenda wapi. Kwa maana hiyo, yani wanapelekeshwa tu na huu ulimwengu. Ndicho maana watu wanakukwaza, sio kwa kupenda kwao. Waelewe, haijalishi huyo mtu ni nani. Anaweza kawa ni mtu bosi wako kazini, mtu ambaye ni wa karibu au mtu ambaye hukutegemea, mtu inawezekana labda ni mtu ambaye mnafanya naye biashara labda, au ndugu yako. Mtu anaweza akakukwaza au anakukwaza bila kujua. Mwingine hajui, ni mtu kabisa wa Mungu, anampenda Mungu, anamtumikia Mungu, lakini hajui kwamba pale kakuchanganya.
Wewe pambana na Yesu. Yaani pambana, mwambie Mungu nitengenezee njia niende mbele. Ndicho maana nimerudia kusema hili swala la nani? La Nuhu. Alifanya kitu kikasababisha hapa Mungu akaanza kutoa ahadi. Nina ghairi. Sita teketeza tena wanyama na ulimwengu kama nilivyofanya. Yaani kumwinulia Mungu madhabahu na kuiheshimu na kuitunza kunagusa moyo wa Mungu. Narudia tena. Unamwinulia Mungu madhabahu kwa kupokea wokovu, unatunza utakatifu, unaabudu, unasifu. Kutunza utakatifu haimaanishi tu jinsi unavyovaa au nini, ni kuanzia ndani. Kila sekunde, kila dakika, hupindi shortcut. Hutaki kupindisha kona. Yaani hata kama kuna gharama. Kazini kwa mfano leo kulikuwa kuna ripoti ambayo ilitakiwa, kwa sababu nina majukumu kadhaa sehemu moja. Ni sehemu ndogo, kwa hiyo wana majukumu mengi, unakuta unafanya labda kazi ya watu labda wawili watatu hivi. Na mkubwa wangu wa kazi anaelewa kwamba majukumu ni mengi. Kwa hiyo ripoti ya Jumatatu inabidi tunaiandika Jumatano, ilitakiwa Jumatatu. Nikasema mimi tarehe naiweka ya hii ya leo Jumatatu, ya Jumatano, siweki ya Jumatatu iliyopita kwa sababu ninaifanya leo. Hakuna shortcut hapo. Wengine kitengo, sheria za kampuni zinaruhusu uweke Jumatatu juzi ambako ilikuwa ripoti itakiwe ifailiwe. Mimi naitengeneza leo Jumatano, naandika Jumatano. Ikitokea maswali, isema je, nafasi ilipatikana Jumatano kwa sababu 1, 2, 3, 4. Usikubali kona. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Ni ngumu sana. Ni ngumu nakwambiaga kwa nini? Kuna vitu vingine Mungu anaweza kukwambia hiki unataka ufanye ni siri. Nitumikie kwa jinsi hii, muombe huyu mtu. Fanya kitu hiki kwenye kazi yangu. Sitaki utangaze. Sasa hapo unafanya nini? Unamwambia Mungu, naomba unisaidie kama nimekosea ulivyonielekeza, kama sikuelewa unisamehe. Ila unabidi utii. Tuendelee. Hapa Mungu aliguswa. Tunaona kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 10 na ngapi hapa? Tuseme 17. Mungu alieleza jinsi ambavyo, haleluya, ataweka agano na mwanadamu kutokana na nini? Na alichofanya Nuhu. Umeona? Mstari wa 11. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika. Umeona? Amegairi hatafanya mafuriko kama yale tena. Asante kwa ndugu, kwa mtumishi wa Mungu Nuhu. Ile wazo alilolipata. Kumbe ndio maana Nuhu alimpendeza Mungu, ndio maana akachaguliwa kutengeneza safina. Yaani ufahamu wake, hekima yake, umakini wake wa jinsi ya kumpendeza Mungu ulikuwa ni tofauti. Kwa sababu sidhani kama, sijui kama hatujui kwenye neno hapa hatujaambiwa. Sijui alipataje hilo wazo. Ni yeye mwenyewe, Roho Mtakatifu alimuonesha, lakini tunamshukuru. Twende mstari wa 12. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Hapa Mungu aliamua ule upinde wa mvua. Ukiona upinde wa mvua, usicherekee tu na kuna mambo stories nyingi tu, kila kabila, kila nchi, kila eneo zina story kuhusu upinde wa mvua. Ukiona upinde wa mvua, kumbuka Nuhu alifanya kitu, alimwinulia Mungu madhabahu kiasi kwamba ikamgusa moyo wake. Ndicho maana tuna huu upinde wa mvua kama kumbukumbu. Je, mimi nimefanya nini leo kugusa moyo wa Mungu? Nimefanya nini? Nimeombea huduma wapi? Nimeombea watumishi gani wa Mungu? Nimemwombea mtu gani mwenye shida? Nimefanya nini kumsaidia akapata kulijua neno zaidi, akapata kuwa karibu zaidi na Mungu? Yule ambaye ni mgumu wa kupokea wokovu. Na sio kwamba usiombee wale ndugu zako wa karibu. Mungu anajua ndugu zako atawagusa vipi. Hebu wewe ombea ndugu za wengine. Ombea wa baba wa wengine, wa mama wa wengine kama wewe ni mtoto. Ombea watoto wenzako, unasikia wana matatizo. Kama wewe ni mama mwenye nyumba, ombea kina mama wenzio wenye matatizo mbalimbali. Umguse Mungu aseme huyu kwa sababu amefanya hivi, hakustahili. Ngoja nikwambie, watu wengi wanaobarikiwa kiukweli nakwambia hawastahili zile baraka. Ila ni wale waliogundua nifanye nini? Nifanye nini niguse moyo wa Mungu? Nifanye nini kugusa moyo wa Mungu? Sio kwa ubinafsi, bali uende na moyo unyenyekevu kwamba Mungu, hata usiponifanyia chochote unastahili. Hata usiponijibu maombi yangu mimi maisha yote, mimi ni hichi kitu nikiombee maisha yote. Kwanza saa nyingine mimi nasemaga shida zingine ambazo haziendi kwa maombi zinatufanya tunakuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Zinatuweka magotini. Ni afadhali mambo ya kuweke magotini kuliko mambo ya kuweke ukamzoee Mungu, ukamzoee, unamletea uvivu, unamletea sababu. Kuna watu unakuta wakati mwingine safari wokovu unakuwa ni wa mazoea, unakuwa ni wa kivivu. Yaani Mungu unampa second best. Yaani ogopa sana ukiwa kwenye hali hiyo. Tuendelee hapa. 18. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu, Hamu na Yafeth. Na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shemu na Hamu wakatwaa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, yani aliamka, ule ulevi ulimwisha, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafisishe Yafeth, na akae katika hema ya Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa. Hapa kuna somo muhimu sana. Kwanza niongee na wazazi, watu wazima. Tumehakikisha kabisa mtumishi wa Mungu alipewa maono. Kuna mtumishi wa Mungu alipewa maono kwamba watoto hawapasi kuona utupu wa wazazi wao. Siku hizi tunajaribu kuiga mambo tunayoyaona, sijui kama kwenye sinema au tunaona wanafanya watu kwenye TV. Mnapoenda sijui kuogelea, sijui baharini, kwenye mabwawa, swimming pool, watu wa Mungu, eleweni na kitu mnachokifanya madhara yake.
Ikiwa kuna ushuhuda kwamba mtoto alikutwa kule kuzimu kwenye moto anateseka. Tena huyo mtoto aliona utupu wa mama yake kwa bahati mbaya. Sasa wengine mnaonesha nusu utupu wenu, nusu wa miili yenu kwa watoto wenu kwenye mambo ya kwenda beach. Kule wanaona watu wazima. Sasa utasema watoto wakatembee. Wewe ni mzazi, utafanya uamuzi unaokufaa kwa ajili ya watoto wako. Lakini hatari ndio hiyo. Mtoto wako akiaga dunia bado hajaokoka vizuri, hata hajaokoka, hata hujamfundisha neno la kutosha. Ndio maana tunawabembeleza hapa, fundisheni watoto maneno ya Mungu. Mwambie mtoto hapa ni dhambi. Kuna watoto wanaenda jehanamu. Hatuwezi kwenda tena beach kwenye kule kuogelea. Unaweza ukae sijui ukaenda sehemu ambayo watu kuna sehemu za beach ambazo watoto hawaogelei. Watu hawaogelei, zipo. Wakaangalie ni maji. Sijajua. Tafuta beach ambayo watu saa zile ambazo watu, kuna zingine watu hawatembei nusu uchi. Sio lazima mkaogelee mkaonane nusu ya mwili. Hicho ndio mimi ninachosema. It is not worth it. Yaani utakuja kuulizwa mzazi mbele za Mungu. Hasa kama umesikia hichi ninachokiongea, afadhali ungekuwa hujasikia. Kama umesikia, badilisha. Tafuta njia. Peleka watoto sehemu nyingine, peleka watoto njia nyingine. Zile sehemu za ufukweni mwa maji ambako watu wanatembea wengine nusu uchi, au zile saa ambazo watu wanakuwa wapo wanatembea nusu uchi, acha. Kule kuna wanadamu na wengine kiukweli ukute sio wanadamu. Haya, hiyo nimemaliza. Watoto, kama kuna mtoto anasikiliza hapa, mtanisamehe, saa nyingine naongea vitu vizito. Usikubali, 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 usikubali. Wazazi, nguo za ndani msianike nje, watoto wanaziona. Kama Mungu atakupa hekima, tafuta mahali ndani, funika na kanga, funika na mtandio, piga pasi, ipate moto za kwako na za mzee. Usiruhusu watoto wakaziona. Za ndani zozote zile usiruhusu. Fanya hekima hiyo, fanya hiyo sacrifice, na watoto wako wafundishe. Usiguse ile kanga pale, msianue, hata mvua ikinyesha msiguse. Funika hivyo. Vile utakavyofanya Mungu atakuonyesha, atakuwezesha. Lakini hawatakiwi kuona hivyo. Hicho ndicho ningesema kwa hapa. Yaani hapa alivyolaaniwa huyu kwa kuona, ujue watoto kuna laana inawapata. Kwa sababu nimeshasikia shuhuda zaidi ya 1, 2, 3. Msifanye hivyo, sio sawa. Tubu kama ulikuwa unafanya hivyo, tubu. Wengine unaoga na mtoto, kama ni mama na binti, binti yako mdogo, kama ni mzazi wa kiume na kijana, unaona ni mtoto huyu unamuogesha, acha, acha. Tubu mbele za Mungu, mwekee mtoto mikono, muombee rehema, muombee toba, mtakase, mwanze upya, muende mbele. Ila mwambie mtoto, muelezee kabisa. Ndicho maana kuna dini za watoto, mtoto kuanzia mtoto jinsi anavovaa, jinsi anavyosoma neno, anavyokariri neno, ni mtoto anafundishwa kuanzia mdogo. Hakuna cha kusema huyu mtoto ni mdogo sana. Kuna Wayahudi jirani zetu hapa tunawaona, kuna dini mbalimbali wanaanza kufundisha watoto wao wadogo na watoto wale wanashika neno. Wewe ukishamfundisha mtoto, ukamsisitiza, ukamwekea mazingira safi, akija kuwa mkubwa akafuata ya kwake, huna lawama tena, kwa sababu ulimfundisha kweli. Hapa ndicho nataka kusema. Hii ni sura ya 9, kitabu cha Mwanzo. Tutaendelea. Ninakupa moyo, soma. Unaweza ukachanganya hapo ukasoma Mwanzo, una muda tena ukasema mimi nasoma Mwanzo, nasoma kila siku, nasoma Agano la Jipya moja, kitabu cha Mwanzo, nasoma labda Zaburi moja wapo, nasoma Methali na kitabu cha Agano Jipya nasoma moja. Fata ratiba, yani soma kila siku, ongeza muda, usiridhike. Yani ni muda wako wa thamani na Mungu. Inawezekana ikabidi uamke mapema sana asubuhi wakati pametulia. Inawezekana utafute muda ambao labda usisome wakati umechoka unasinzia sinzia. Mpe Mungu your best. Kitu cha kwanza asubuhi. Kama utafika mapema sana sehemu ya kazi, wenye ofisi zilizotulia, fanya hivyo. Lakini mpe Mungu muda wako kwanza wenye thamani. Usitoe sababu, Mungu anakuona. Kumbuka na ule malaika anayeandika mema yote unayoyafanya.
Na ukijitoa kwa kuziada anaandika pia. Huyu japo yuko busy na watoto, lakini anaamka saa 9 usiku, saa 10 usiku, anasoma neno. Huyu anaamka usiku kuomba, kati ya saa 6 na saa 10 anaamka kuomba. Na akiomba anaombea watu wengine. Tena akiomba haombei ndani ya shuka. Anaamka na anawa uso, anapiga magoti, anaomba. Hutajuta, hutajuta, itakusaidia kwa mengi. Ni hivyo tu kwa siku ya leo. Karibu kundi letu. Kundi letu liko halina mashamra shamra sana kama makundi mengine. Tunauliza tu maswali, tunaomba mwenye ratiba, tunashare kama kuna semina ya watumishi wa Mungu yanayofundishwa neno la kweli, tunashare humo. Hatuna mambo mengi. Kwa hiyo karibu, sio kundi la porojo, sio kundi la kuleta mambo yasiyokuwa na faida. Ubarikiwe sana, tunakuombea Mungu akuguse. Kwa wale ambao mnatupa moyo, unakuja unaomba uko wiki ya 6, uko wiki ya 9, uko wiki ya 2, ya 3, ile ukija tukikupokea, tukikutumia wiki ya kwanza, wewe unaendelea mbele. Bwana Yesu akubariki. Tena Bwana Yesu akupe kuelewa neno la Mungu zaidi, uweze kufundisha kuliko mimi ninayefundisha, uweze kuelewa zaidi kuliko mimi ninavyolielewa, kwa sababu kuna watu wamekuzunguka wanahitaji hilo neno, sio kwa ajili yako peke yako. Fundisha na watu wengine, fundisha watoto wako, fundisha rafiki zako, fundisha jirani zako, fundisha yote yule ambaye yuko tayari kufundishika. Bwana Yesu akubariki, na tutaonana kwenye somo linalofuata.